No, ndio natoka kuamka saa hii asubuhi, nasoma kwa mtandao ati President Ruto appoints a response committee on Ebola and fund and commits to fund it 1.7 billion. Hey, shida, okay, allow me. Okay, I have a lot of respect with President Ruto, but now allow me to call you Ruto. Why do you want people to hate you every day, every morning? People cursing your name like, Going for, as you call, unpopular decision. Under whose benefit? You said ilitoka hapa Kenya. Aiko Afya Plus ilienda. What benefit are you looking for these things? We mwenyewe umeshindwa kudhibiti mambo ya mafuta. Unaona Ebola wakati wa Kibaki tukiwa wadogo, ulikuwa unaona ikiwa pale wanafunga mipaka zote za Uganda, hakuna mtu anaingia. But wewe basi chukua hiyo quarantine, weka kwa State House, uende ujifungie hapo na watu wa Ebola. Have some human heart and you know, vijana wakisema hii maneno because they are desperate for leadership. This is not the leadership that you should be envy to protect your people. You took the sword that I will protect the people of Kenya. But now you are bringing Ebola. You quantify money with the lives of Kenyans. So chukue pesa yote ya Kenya, tax kila mtu ile pesa unataka, but waachie maisha waishi. Watapata siku moja maybe president mmoja ambaye atawakumbuka. Hata hizo affordable zako chukua zote, wachana na Wakenya, hata usiwapatie hizo stadium zako zote zenye umejenga, sijui kama ni nini unasema, wachukue, chukua hizo zote zikuwe zinalipa ushuru kwako direct, lakini have some human for the Kenyan lives. Sio IMF inakupatia instruction uchukue ushuru, si ingine hii. President bana Ruto, bana Ruto ba. Sio kuwekwe tu na hata hii mwaka mmoja tu hata watu kupende kidogo. When people they are forgetting about everything you have done to them, eh? Now again you are bringing this of Ebola. Ah, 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 ah. Acha nikuombee Mheshimiwa Ruto, Mungu akuonekanie, akupatie akili na maarifa jinsi ya kuongoza Wakenya, ili usione pesa peke yake, uone maisha ya Wakenya kwanza, uweke mbele. We have been living without their money. Ah, I cry for my people of Kenya. This is so bad. SHA imekataa,